Mimi ni Profesa James Mdoe, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ninayeshughulikia elimu ya juu, sayansi, teknolojia na ubunifu. Leo tuko uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo tuko kwenye wiki ya ubunifu. Wiki ya ubunifu inahusisha maonyesho, lakini inahusisha pia mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo ni maarufu tunaita Makisatu. Kwa hiyo kuna matukio mawili kwa ujumla wake, ni mashindano hayo lakini pia na maonyesho ya ubunifu. Kwa mara ya kwanza tunafanya matukio haya kwa pamoja. Huko nyuma tukiwa tukiyakifanyika tofauti, kulikuwa na maonyesho, mashindano ya Makisatu yalikuwa yanafanyika tofauti. Haya yalianza tangu 2019, lakini kulikuwa na wiki ya ubunifu ambayo yenyewe ilikuwa inafanyika tofauti na sana sana ilikuwa ikiendeshwa na wabia wenzetu ambao kwa sasa hivi wanaitwa Ufunguo, wako chini ya UNDP. Kwa mwaka huu tuna mashindano kama nilivyosema ambayo yalianza tangu mwezi wa 12, ambapo yalianzia kwenye ngazi za wilaya mpaka mikoa, mashindano haya ya Makisatu, ambapo kuna watu takribani 865 hivi ambao walijiandikisha kushindana kwenye masuala ya ubunifu. Kwa hiyo walishindana kwenye ngazi hizo, tukapata washindi 86 ambao wameingia kwenye fainali, ambao ndio wako hapa sasa, ambao wapo kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa Mei mpaka tarehe 20. Lakini tunao sasa wabunifu wengine tu ambao wenyewe hawako kwenye mashindano. Wengine ni wale ambao walishawahi kushiriki kwenye mashindano ya Makisatu huko nyuma, wengine ni wabunifu wa masuala tu mengine mengine ambayo hawajaingia kwenye mashindano, wapo nao. Hawa ni wa kutoka kwenye vyuo vikuu, wanatoka wengine kwenye taasisi za utafiti na maendeleo, wapo na wenyewe wanaonyesha ubunifu wao. Kwa hiyo ndio muunganiko sasa wa mambo mawili, maonyesho ya ubunifu lakini pia na mashindano ya Makisatu. Mashindano haya kwa kawaida huwa wakishindana kwenye ngazi zile za wilaya na mikoa, wanakuja kwenye fainali Dodoma, ndio haya yanaendelea. Kwa kati ya wale 86 ambao wameingia kwenye fainali watashindanishwa, na hawa wako kwenye magrupu 7 tofauti. Kuna wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi, kuna wanafunzi wa shule za msingi, kuna wanafunzi wa shule za sekondari, kuna wanaotoka kwenye vyuo vya ufundi stadi na kuna wanaotoka kwenye vyuo vya ufundi, lakini kuna wale wanaotoka kwenye vyuo vikuu, lakini pamoja na zile taasisi za utafiti na maendeleo. Na hawa wanaratibiwa sasa na watu tofauti tofauti chini ya uratibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa mwaka huu mashindano ni mazuri sana kwa sababu watu wamekuja na bunifu mbalimbali, lakini hata wale wanaoonyesha bunifu zile ambazo zinaendelea huko kwenye taasisi mbalimbali, mambo ni mazuri sana. Sasa sitaki ni wa preempt, kwa Kiswahili ku preempt, yani na kuelezea kile kilichoko alafu na kukosesha ile fursa sasa wewe kuja kuangalia. Mimi nawakaribisha waje. Mashindano haya pamoja na maonyesho ya ubunifu yanaendelea, yalifunguliwa tarehe 16 Mei na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, na yatafungwa kesho tarehe 19 na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye ni Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango. Kwa hiyo karibuni, maonyesho haya yanaendelea sasa, mnaweza mkaja leo, kesho tarehe 20 pia tutakuwepo kwa ajili ya kuonyesha bunifu hizi mbalimbali. Ni fursa nzuri kwa wajasiriamali, ni fursa nzuri kwa wawekezaji kuja kuona teknolojia na bunifu ambazo mnaweza mkazichukua na kwenda kuzalisha kwa wingi. Kwa hiyo karibuni sana, nashukuru, asanteni.